Under 17.
Juzi, jana na leo.
Sawa, kile ambacho mmekionyesha leo ndicho ambacho Azam FC inakitaka kwenye michuano ya kimataifa au bado kuna kitu hatujakiona kwa Azam FC?
Hapana, sisi nafikiri misimu miwili nyuma tulisema tunatengeneza timu mitatu. Tulisema tunatengeneza timu, tunahitaji angalau misimu mitatu ili jambo liwe vizuri. Lakini this time around tumesema tunakuja kushindana. Tutashindana kwenye ligi wakati tunaendelea pia kuimarisha timu yetu. Kwa hiyo kwa mujibu wa kile ambacho amekiwasilisha mwalimu tangu tumeanza kufanya Karatu, Rwanda, Ethiopia, Sudan, bado mwenyewe anasema kwamba ana angalau 65%. Kwa hiyo we are still cooking, tunaendelea kutengeneza timu yetu kuiona inaweza ikawa na ubora kiasi gani hapo mbeleni. Leo tumefurahi kwa sababu tumeproceed kwenye nafasi inayofuata. Nafikiri watu wameona nature ya timu ambayo tumecheza nayo na sio timu mbovu. Wana uwezo mkubwa wa kukaa na mpira, wana uwezo mkubwa wa kutengeneza mashambulizi. Bahati mbaya kwao ni kwamba wamekutana na timu ambayo ina uwezo pengine zaidi yao. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia na kujifurahisha nalo kwamba tumepata ushindi. Tunakwenda kucheza mchezo unaofuata dhidi ya wenzetu KMKM, na uhakika ni kwamba Tanzania imeshapata timu ya kwanza ambayo itakwenda kwenye hatua ya makundi Confederation Cup. Nikisema Tanzania imepata nchi ya kwanza sasa hapo maana yake ni KMKM ama Azam FC. Katika hizi timu mbili mojawapo itakwenda makundi. Kwa hiyo ni uhakika kwamba Tanzania tayari imepata timu ya kwanza hatua ya makundi.
Kushinda mechi ya ugenini ya dhidi ya Al Merrikh na leo kushinda mechi yenu ya nyumbani ya marudiano itazidi kutia hamasa mbele kucheza na KMKM.
Of course, mwalimu na mnukuu anasema hakuna mechi rahisi. Sababu hata tulivyopangiwa Merreikh Bentiu kila mtu aliamini kwamba tuna timu nyepesi. Lakini nafikiri wenyewe wameona kule mbali, mngeweza kusema labda ni sisi wenyewe tulikuwepo, lakini leo tumecheza hapa, kila mtu ameona kwamba ni timu ya aina gani na wamedeliver kwa kiasi gani, na sisi tulifanya jitihada kwa kiasi gani ili kuwa hapa ambako tupo leo. Ni jambo la kujivunia sana kuiona timu yetu imefanya vizuri. To me nadhani ni hamasa nzuri sana ambayo inatupeleka kwenye mchezo unaofuata. KMKM sio timu rahisi hata kidogo. Nafikiri mnajua nature ya timu za Unguja. Tukienda kwenye michuano ile ya Mapinduzi, Kombe la Muungano, timu zetu huku zinarudi mapema sana. Sio Azam, sio Singida, sio Simba, sio Yanga. Asilimia kubwa tumekuwa tukipata wakati mgumu na wao. Kwa hiyo kwenye mashindano ya hadhi kubwa kama haya unaweza kufikiria kwamba yanaweza yakawa ni mashindano magumu kiasi gani, au unaweza kubashiri kwamba inaweza kuwa mechi ngumu kiasi gani. Kwa hiyo KMKM haitakuwa mechi rahisi hata kidogo. Tutakwenda kama ambavyo tulikwenda kwenye mechi hii, inshallah tunadhani itakuwa kheri.
Performance mnaridhika nayo Hashim?
Hashim, wengine wakiwa wanalalamika kwamba wanashinda lakini furaha hamna.
Performance ya timu yenu shinda, lakini furaha
Unajua ili ulalamike ni lazima uwape watu matarajio ili ulalamike.
Vipi kwenu?
Sisi hatujawapa watu wetu matarajio, tumewapa statement. Statement ambayo tumeitoa kama club, tunakwenda kushindana tukiendelea kuimarisha timu yetu. Kwa hiyo kuna siku wanaweza wakaona maji kupwa maji kujaa kutokana na approach ya mchezo wenyewe. Wale ambao wamewaahidi mashabiki wao pira biriani, sijui pira sambwanga, sijui pira nini, sijui kwenye mfumo, au sasa watajua wao na mashabiki wao na vile
Kubali piga kichwani.
watajua wao jambo la kitaifa sasa hivi kienda
walivyokubaliana. Jambo la kitaifa ili liwe la umoja ni kila tuhakikishe kwamba timu zetu nne zimeingia makundi. Kwa hiyo sisi Azam tupambane na hali yetu, wao wengine wapambane na hali zao. Kwa hiyo sisi tunapambana na hali yetu ili tuangalie tunaendaje hatua ya makundi, na wao wapambane na hali zao ili wajue wanaendaje kwenye hatua ya makundi. Hapo swala la utaifa lipo na naombea dua kwenye kulikamilisha hilo. Lakini kwenye kuahidi watu kitu ambacho huwezi kukitimiza, that's another
tunawafuatilia, lakini kutazama mechi zao ambazo wamecheza.
thing. Ila nimesoma comments za kwenye social media jana
Leo mechi ya Simba
nimesoma message za social media. Kuna watu walisema
Walisemaje?
walisemaje?
ule usemi wa Christmas hataona jana umebadilika, wamesema huyu hata uchaguzi wa Tanzania wa rais wakimwona CEO anasema akishinda hamumuoni, akifungwa mnamtafuta.
Tunamsubiri CEO, tunamgoja, sio anakuambia
Leo hapa atasema kitu. Kuna watu wanasema kocha Feruzi
Nyerere Day au Feruzi
hataona uchaguzi wa Tanzania mwaka huu.
Oktoba.
atiki. Kwa hiyo
Leo kuna watu wanasema wamekula chakula kigumu kuliko chakula walichowahi kula.
acha basi.
Mbona anaondoka sasa Vice
Sio? Asa mbona unaondoka? No, anasema mpaka afungwe ndo mtamuuliza.
Kwa wengine wakilalamika kwamba wamekula chakula.
Kuna wengine wanasema sijui chakula cha leo kigumu, wameshiba lakini chakula kigumu sana, wana wasiwasi na tripu zao.
Na mpishi.
Azam mpira mkubwa unapigwa, mashambulizi kama yote na mnashinda, hamjaruhusu goli.
Mnashinda mechi zenu.
Pengine mnatuma salamu mkianza mechi zenu za ligi kuu,
Wala hatutumi salamu. Sisi kwenye ligi tumeshasema timu yetu ni ya kawaida sana, tuko neutral.
Mnajikataa mbona? Yaani kama
naenda kama hamuendi.
Hatujikatai.
kwa nini unasema timu ni ya kawaida Shimu?
Hatujikatai.
Mpira unaonekana.
Hatujikatai. Timu yetu sisi haitishi.
Tunaona inatisha.
Babu Zaka, eti timu yetu si ni kali
Inatisha Shimu.
kwamba inatisha?
Umeona
Afisa habari wa heshima Jafari Idi Maganga leo amekuja uwanjani.
Anasema timu inatisha.
Jafari Idi Maganga ni afisa habari wa heshima wa klabu ya Azam FC kwa sababu ni afisa habari pekee ambaye ana makombe mengi mbele yangu mimi na Zaka, mengi kuliko sisi wote, na amekuja leo kutusupport kwa sababu ana experience nzuri hapa, alishapiga Esperance hapa, de Tunis alishapiga El Merreikh hapa, mechi nyingi za kimataifa ashashinda hapa. Ashashinda mechi nyingi akiwa away, na nafikiri wanahabari wengi tunamkumbuka. Amesema Azam kama Ulaya, ila kwetu sisi kwa ambao tunaiona tunaamini kwamba bado timu yetu inahitaji kujengeka zaidi, inahitaji kujiimarisha zaidi ili tuwe washindani wa kweli kwenye ligi, kwenye FA Cup Confederation na kwenye michuano ya kimataifa hii ambayo tunacheza ya Afrika. Ngoja umuone Maradona. Maradona apone kwanza arudi. Alipata injury kidogo, Shekina Madudi ya Kite na Tapes Evans. Hawa wameanza kupika na mwalimu muda mrefu. Kwa hiyo tuwaombee dua, wapone wawe sawa, warudi waje kuongeza nguvu ndani ya club, alafu tuangalie huko mbele tunaendaje. Sisi timu yetu bado tunaendelea kuitengeneza kwa kweli, na tunawaheshimu sana wapinzani.
Na hamna pressure
Pressure kidogo, sio sana, pressure tunayo kidogo kwa sababu ukishakuwa timu kubwa inayofuatiliwa, kila ligi ikianza unatajwa kama title contender na haujadeliver bado hicho kitu watu wanachokunenea kila msimu ukianza, lazima ikuweke kwenye tension kidogo.
kwa mchezo wa timu yenu.
Kwa hiyo tunacheza vizuri, tunapambana vizuri, lakini tunahitaji kujitengenezea sasa hiyo alama. Kwa hiyo tuna pressure kidogo hapa kwenye kulikamilisha hilo na kuhakikisha timu yetu inaendelea kubaki kwenye nafasi poa. Wachawi hai.
ratiba yenu iko.
Mchezo unaofuata wa ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania, tough, tough, tough match. Tunakwenda kucheza away na vigogo, miongoni mwa vigogo wa soka la nchi hii, JKT Tanzania.
Zuia msimu.
Ukibisha unakuwa na sababu. Afuuliza vigogo wanaoitwa vigogo walichukua pointi ngapi pale kwao msimu uliopita, nyumbani na ugenini. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hii ni mechi miongoni mwa mechi ngumu. Baada ya hapo sasa tutatangaza rasmi kwa sababu tunajua pia kuna international break inakuja. Mataifa yatakuwa na mapumziko na mechi yetu inakuja inayokuja tunakwenda kucheza Zanzibar. Mechi ya kwanza, mechi ya pili tutamalizia hapa. So kinda complicated but we are very good with it. Tunataka kucheza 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 mpaka tufikie mechi, lakini wakati mwingine huwezi kushindana na kadari.